Swala la wafanyabiashara hapa mjini katikati ya mji limeendelea kusumbua na sisi tumeonelea tuseme. Cha kwanza, uongozi wa manispaa ya Iringa chini ya meya unaonekana haujajipanga vizuri namna ya kupanga huu mji na namna ya kutatua hili tatizo, kwa sababu ukifuatilia jinsi ambavyo majibu yanayotolewa, kwa mfano mstahiki meya amesimama pale katikati ya watu anasema yeye hajabariki jambo hili, lakini migambo, watumishi wa manispaa hawawezi kwenda kuexecute maamuzi yaliyofanyika ndani ya yaliyofanyika, au hawawezi kuchukua mamlaka ya kwenda barabarani bila kupata amri za viongozi wao. Kwa hiyo meya na mkurugenzi, ili mambo haya yawe executed barabarani, lazima wawe na taarifa. Kwa bahati mbaya sikumsikia mkuu wa wilaya ambaye mkuu wa wilaya ndio mwenyekiti wa hiki kinachoitwa kamati ya ulinzi na usalama, na yeye hakuwepo. Kwa maana hiyo OCD huwa hawezi kuamrisha maaskari wake wakaenda barabarani kama baraza la kamati ya ulinzi na usalama haijafanya haijakaa. Mkuu wa mkoa naye amekuja pale anasema kwamba naye hili jambo halielewi. Kwa hiyo hii ni total confusion katika uongozi wetu wa mkoa wa Iringa, na hii ni failure ya uongozi. Kama nilivyosema, uongozi ni kuprovide njia. Meya anasema hajui, mkurugenzi anasema hajui, mkuu wa mkoa anasema hajui. Sasa ukijiuliza maswali ya kujiuliza, polisi jana walikujaje kupiga watu na kusimamia kuvunja kwa vibanda? Hiyo amri waliitoa wapi? Nani alitoa hiyo amri? Hayo maswali nataka wajibu. OCD alipata wapi hiyo amri ya kuvunja vibanda na kupiga watu jana? Wengine walipigwa, wengine wakapelekwa mpaka polisi. Leo hawa watumishi wa manispaa na mgambo, hiyo amri wameipata wapi kama hawajapata kutoka hizo mamlaka zilizoko juu? Kwa hiyo kwa kifupi, yeyote anayesikia aliye juu yao, kuna leadership vacuum kwenye uongozi wa mkoa, kwenye uongozi wa wilaya na kwa manispaa. Meya ametuangusha, anashindwa kuiongoza manispaa. Baraza la madiwani limetuangusha, linashindwa kuongoza manispaa. Matokeo yake tuna kripo uchumi wa nchi, kwa sababu wafanyabiashara wanashindwa kufanya biashara zao kwa utulivu. Toka saa 12 maduka yamefungwa, watu wanataka wasafiri, watu wanatakiwa wafanye service kwenye magari, wanunue vifaa vya kufanyia service, watu wanataka wanunue madawa wakalime. Kwa kukosa leadership, haya mambo yanaleta shida. Lakini kikubwa, hii sintofahamu ambayo imekuwa ikiendelea inakata mitaji ya wafanyabiashara wadogo wadogo, wanawasumbua, wanaenda Mlandege, wanawapiga kule magari mabovu. Kumekuwa na usumbufu mkubwa ambao mitaji midogo midogo ya mama zetu hawa wauza mboga mboga, mama nitilie, wanahangaika katika mazingira ya watu ambao hawazielewi hali za Watanzania. Lakini next time mizozo hii ikitokea tena, Chama cha Demokrasia tutaingia kwa nguvu kubwa na tutafanya maandamano makubwa kuzuia upuzi huu. Tumechoka na wafanyabiashara kusumbuliwa, tunataka majibu ya moja kwa moja. Tulipofanya mkutano wetu juzi pale stendi, tuliishauri manispaa ya Iringa kwamba wangeweza kutengeneza mazingira mazuri hata usiku kufanyike ulinzi, ziwekwe taa nzuri, hawa wamama wa mboga mboga na wenye shida mbalimbali wafanye biashara kuanzia saa 12 mpaka muda unaotosha, asubuhi wafagie, wapaache pazuri. Tutatue hili tatizo, kwa sababu uhitaji wa watu katika manispaa yetu na nchi nzima ni mkubwa. Kwa hiyo kudisturb eneo lolote wanaotafuta chakula, inabidi itumike akili kubwa kuhakikisha kunakuwa na amani, lakini watu watafute riziki.
Hao watu lazima tuwahoji, lazima tuwahoji, kwa sababu ndio level yetu sisi kwa wilaya. Mkuu wa mkoa aliliingilia pengine baada ya kuona hali imekuwa mbaya, siwezi kujua. Lakini hawa ambao jambo limetokea kwao, kwa sababu chombo hakiwezi kutoka bila amri ya mwenyekiti wa usalama ambaye ni DC, atatuambia. Lakini DC anaweza kusema nimechukua maagizo ya baraza la madiwani, atatuambia mstahiki meya ameyatoa wapi. Mkurugenzi anaweza kusema ni maagizo ambayo nimeyakuta kwenye minutes ndio maana nikayachukua, atatueleza. Alafu tutakuja kuambia ni nani anahusika. Lakini kabla hatujawaambia, tutawaambia wanaohusika, huyu anahusika kuharibu mji wetu. Mmoja wa diwani wetu wa kata ya Miomboni Kitanzini, ninavyosema sasa hivi yuko kituo cha polisi ameshikiliwa, kuonyesha kwamba CCM wako na wananchi. Tumekwenda pale, wanasema wanamhoji tu, tukamwambia katibu akitiwa ndani tayarisha tukamtoe dhamana, tuone kama sasa safari hii imefikia wakati kwamba Chama cha Mapinduzi kinatiwa ndani na sisi tunatoa dhamana, ili tumuone ni nani anayetuharibia kwenye mji wetu.
Kwanza mkuu wa mkoa, unasema ulimweka diwani ndani. Jambo hili ni la kinafiki kabisa. Mara unageuza unasema DC alimweka diwani wa Chama cha Mapinduzi ndani. Jambo hili ni la uongo kabisa. Kwa hiyo kwanza nitamke, diwani bahati nzuri yuko hapa, sijui yuko huyu hapa, kwamba anasema aliwekwa ndani na mkuu wa mkoa. Jambo hili ni la uongo, la uzandiki na ni la kinafiki. Kwa hiyo wafahamu wale wapinzani ambao wanatumia neno kwamba mkuu wa mkoa ndio alimweka ndani diwani, jambo hili halipo kama ambavyo wanalisema, na diwani huyu hapa. Ndugu mkuu wa mkoa, Msigwa anazungumza na vyombo vya habari juu ya yale yaliyotokea jana, lakini Msigwa hazungumzi yale yaliyofanyika hapa kwenye halmashauri yetu ya manispaa ya Iringa katika kipindi cha miaka 10 ambayo yeye yuko madarakani. Mkuu wa mkoa, unajua tumemaliza ujenzi, sasa hivi tunaendesha soko la kisasa lile la Mlandege, tunaendesha stendi ya Igumbilo. Mzee Mwamwindi ndio alioanzisha ujenzi ule na baraza lililopita. Walitafuta pesa kutoka Benki ya Dunia kwa usaidizi wa serikali kuu, na tumejenga, ikajengwa ile miradi. Ile miradi ilianzishwa na Mzee Mwamwindi, muda ukaisha, timu ya Chadema ikaingia hapa kuendesha ule mradi. Mkuu wa mkoa, tuna deni hapa la bilioni 1.6 karibia. Wao Chama cha Demokrasia wakishika halmashauri hii ndio walizalisha ile deni. Halmashauri hii sasa hivi inadaiwa, ina madeni ya zaidi ya bilioni 3, bilioni 4, asilimia 80 ya madeni ambayo halmashauri hii walisababisha Chadema. Na moja kati ya deni hilo linatokana na ujenzi wa stendi yetu ya Igumbilo. Moja ya deni hilo linatokana na ujenzi wa soko la Mlandege. Msigwa anasimama kwenye vyombo vya habari kutaka kujionyesha kwamba yeye msafi, hajawahi kuzungumza ndani ya miaka 10. Mzee Mwamwindi kama mtu ambaye aliongoza halmashauri hii na Mama Mbega wakisimama kwenye vyombo vya habari wanasema wakati sisi tunaingia kwenye madaraka, Iringa manispaa ilikuwa na shule 3. Iringa manispaa ilikuwa na shule ya Iringa Girls, ilikuwa na shule ya Lugalo, na tuliitegemea pia shule ya Tosamaganga kama shule za sekondari. Lakini mpaka Mzee Mwamwindi ametoka anazungumza zaidi ya shule 10 ambazo amezijenga. Tunamtaka Msigwa akisimama kwenye hadhara aseme katika wakati wake aliingia kuna shule ngapi na aliacha shule ngapi. Mzee Mwamwindi anaingia anasema kulikuwa hakuna kituo cha afya, lakini mpaka anatoka kuna vituo vya afya viwili. Alianzisha kituo cha afya Ipogoro, alianzisha kituo cha afya kule Kihesa. Msigwa anaposimama aseme yeye na baraza lake la madiwani walifanya nini kwenye halmashauri. Mzee Mwamwindi alianzisha hospitali ya wilaya pale Frelimo. Wao walipoingia wakufanya kitu, waiambie jamii walifanya nini? Walitelekeza machinjio ile, ndugu mkuu wa mkoa. Wewe unajua machinjio imekaa zaidi ya miaka 5 baada ya kuondoka Mzee Mwamwindi, haikuingizwa, haikufanyika chochote. Sisi baraza la madiwani hili ambalo niliita yeye dhaifu, tumeingia na tumeanzisha ile machinjio, sasa inafanya kazi. Ndugu mkuu wa mkoa, ile stendi pamoja na huo ubadhirifu waliofanya inadaiwa, lakini hawakuianzisha. Sisi baraza hili tulipoingia ndio tumeifanya stendi ya Igumbilo, sasa inafanya kazi na abiria wanaenda kule. Kwa hiyo anapozungumza asijaribu kutengeneza maneno ya kuichafua halmashauri, kumchafua mstahiki meya, kumchafua mbunge wetu, kuwachafua madiwani, kumchafua mkuu wa wilaya, kumchafua mkuu wa mkoa. Sisi tunafanya kazi. Serikali ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Samia Suluhu Hassan inafanya kazi. Mama, tumepokea juzi kiasi cha shilingi milioni 900. Tunakarabati miundombinu ya shule za msingi kule Kitwiru. Mama, kupitia pesa hiyo tunajenga shule mpya ya msingi.